Mutyambai, Inspector General, did you speak? But I want to say something. Former Inspector General Mutyambai, you will recall our brother. Before William Ruto took over, he called you the most useless Inspector General Kenya has ever had. And I remember mimi mwenyewe nikiona hiyo kwa mitandao, akatukana Mutyambai, akasema yeye ni yule mtu bure kabisa, Inspector General. Nani walichukua mamlaka baada ya Mutyambai? Wa kwanza was Koome, if I'm correct. Koome, sasa kuna Kanja. Mutyambai ako hapa anakuja kusindikiza mzee wetu akiwa calm. Hawa wawili waliochukua after Mutyambai wameua wa vijana wa Kenya, wamesimamia mauaji ya halaiki. Mutyambai ndena andaka memoko na maki. So I want to tell William Ruto, this was the best Inspector General, not because he's from Mwala, but he served. He served well. Mutyambai could even have gone to Bomas na kutumia askari na kupeana amri, aseme wewe Ruto utaapishwa. Lakini alisalimu amri, akamwachia. I wish you did it the other way round. In fact, no, na njubu mwalikilwe wia. Because the country will not be going through what we are going through. Kila mtu Kenya analia. Hata Ruto mwenyewe nadhani huko ndani analia. Analia. So Gen Z vijana wakaja wameuawa in 2023. Huyo Raila na mimi karibu mimi ni uwawe huko kwa maandamano. Ikapitiliwa, the tear gas canister, kumbe it can kill. Inapitia through the rear windscreen, karibu iniue, ikalipuka, it must be itakutuko azaba mukamba aziavete ya matuko azaba. Na Mungu akatusaidia. After Kanja resigned, yule ambayo Ruto alikuwa anasema ndio the best IG, Mutyambai was useless. Ehe, akajiuzulu, akachukua mwingine Kanja. Kanja tulikuwa tunamuhitaji kwa mahakama ili ajibu maswali juu ya uuaji wa vijana wetu. Vijana wametekwa nyara Mlolongo na kila mahali. Na yeye mwenyewe Kanja anainua mikono anasema, kusema kweli sina habari, sijui nani, sijui nani abductor. Who was more useless, Mutyambai au Mama Kanja? Kanja anainua mikono anasema ndiye zeo na mwambo ndo azu ndiye zene momyaba sijui. Ndio mimi nikasema, oh, kama Inspector General hajui, wacha mimi sasa niunde kikundi yangu, kikundi changu cha anti abduction. Si mliona nikitembea na umbwa kila mtu naunda kikundi ya umbwa, angalau kila mtu ajitetee. You're on your own, Kenyans. Lakini Mungu ako pamoja nasi. Mambo haya matibabu, Mheshimiwa Senator Kavindu, of course is part of ile takeover ya JKIA. The same Adani ndio ameingia SHA na SHI na SHIF. Same huyo muhindi ambaye anatakikana Marekani ashtakiwe ndio ameingia mambo ya, a lot of this money inaenda. Msitaajabu kwamba mtu kama Ruto ni trillionaire. Yani, why would people want to go to leadership and gain the whole world and lose their own soul? That's what the Bible asks us. What will it benefit a man to gain the whole world and lose his own soul? Yani wewe unakuwa trillionaire na though budgeting again, budgeting again, budgeted corruption. Tulitetea uwanja wa ndege hiyo wakakataa, tukakataa na wakakubali. We are still waiting to see whether they have actually withdrawn the deal altogether. Wakateka nyara upande wa Kawi, electricity generation, same Adani is the same Adani in the health sector. Akumbe hata kwa walimu, I saw walimu akilia hawapati their insurance benefits, hawana. I think wameangalia huko pia ndani billions. Ni watu wanaongea juu ya mabilioni na mabilioni na watu wetu wanakufa njaa. Hawana aibu. But I repeat, tukimsindikisha mzee James Mwilu, God is still on the throne.
Na tusife moyo. Wangapi wanasema hatuwezi kukufa moyo? Hatuwezi kufa moyo. Kwa hivyo, in fact, wanaotia ambayo have allow me, you guys need to do something. You guys must do something. Huyu bwana Mwilu is too young. He was ambassador in Qatar. He was high commissioner in Zambia, Lusaka. Mundu aya nyanya ikila vandu duniani. So, shikamaneni. But we want to do that, tufanye hiyo Kenya nzima na tujipange muno muno with kila na weta muti ambaye na umealange ni muhakikishe kana yu Ruto ndenge ya kura. Kiuno kia ndo ma Kenya meokia. And we'll make sure it doesn't happen. We will definitely ensure that it will not happen because Kenya must remain a democracy. Bwana Yesu asifiwe. Raila Amolo Odinga. Mimi nimesema tunamtakia kila laheri. Akifaulu, sifa ni kwa nchi, vile vile yeye mwenyewe ako na ukakamavu, na asipofaulu ni mmoja wetu, si ni kweli? Ehe. Lakini naona vile alivyo, because at the level is a prime minister, former prime minister, wengine ni former foreign ministers. Una ale kweli ane kanie na kwanga dhiu kima na naume asiwange. Make, even I would have been slightly higher than them. Lakini hata hivyo, all of this is about Africa. Na lazima Afrika ichukue hatua ya kwenda mbele. Afrika kila mahali sasa hivi tunapozungumza, mji wa pili kwa ukubwa wa nchi ya DRC Congo unaitwa Bukavu umechukuliwa na kundi la wapiganaji M23. Walichukua mji wa Goma juzi, wamechukua Bukavu. Sijui sasa wataelekea Kisangani ama wataenda wapi. Kuna shida kwa nchi ya Congo. Na ile ambaye atanyakua uongozi wa chairman wa AU ajua kuna kazi ngumu sana kupigania na kuleta hali ya tawalana when this is supposed to be the unfortunately the same heads of state met there several years ago and declared the silencing of the guns. Silencing of the guns. Badala ya guns kuisha Afrika, bado milio ya bunduki, risasi na watu kuuana. Now, you are annoying.